Amma shafaa'atu min al-hayy al-qadir bitalab ad-du'a minhu, ama shafaa ya kumtaka mtu aliyekuwa hai na ana uwezo wa kukuombea ukamtaka akuombee dua, fahadhihi jaiza, hii yajuzu, sababu yuko hai na ana uwezo wa kukuombea wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na masahaba walikuwa wakimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ambayo yana maslahi yao ya kidunia na yale ambayo yana maslahi yao ya kiakhira. Sisi tufahamu kuwa wako katika masahaba waliomuomba Mtume sallama awaombee, wakamtaka Mtume sallama awaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa hai, kuwa awajalie katika watu wa peponi. Na wapo waliomtaka Mtume sallama awaombee maslah ya kidunia. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja anna 70,000 min ummatihi yadkhuluna aljannata bila hisabin wala adhab, madha qala Ukasha? Qala ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ukasha akamwambia Rasulullah, muombe Allah anijalie mimi katika hao 70,000. Mtume sana sema Allahumma ij'alhu minhum, ya Rabbi mjalie Ukasha katika wao. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa sahaba alimtaka Mtume sallam amuombee jambo ambalo lina maslahi na yeye akhira. Kadhalika katika maslahi ya kidunia tunaona kisa cha yule bedui aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa, akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee mvua kwa sababu kulikuwa na ukame. Yule bwana akaingia siku ya Ijumaa, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'imun yakhutubu, yuko juu ya mimbar atoa khutba. Faqala ya Rasulullah halakatil mawashi wanqata'at as-subul fad'u Allah yughithuna, muombe Allah atulete mvua. Na bila shaka mvua ndani yake kuna maslahi ya nini? Ya kidunia. Na Mtume salama akawaombea na mvua ikanyesha. Hii ni tofauti, hii ya juzu. Ama kumuomba maiti, na hapa ndio nauliza swali, najua pengine labda mmechoka choka. Kwa nini iwe yule aliyekuwa hai kumwambia kuwa niombee ya juzu akakuombea? Kwa nini imekuwa kumuomba yule maiti ikawa ni shirki? Tofauti kwa wapi? Huyu maiti, huyu yuko hai, lakini tofauti kwa wapi? Kwa nini hii iwe ni shirki, hii iwe hakuna shirki ndani yake? Nani pengine labda ana jawabu zuri atusaidie nalo? Naam. Jamaa, msituaibishe kwa makhurafi wale ndafuta. Naam.
Sababu yule hana uwezo wa
Kwa sababu yule hana uwezo wa kukuombea, yule aliyeko pale kaburini. Kwa nini hana uwezo wa kukuombea? Angalia, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun. Bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun, wako hai. Aliyekuwa hai hawezi kukuombea. Sasa utajibu vipi? Tafadhali habibi, ngoja tumsikie huyo.
Sababu hawasikii.
Hawasikii wale maiti, sio? Sasa wasemaje kuhusu assalamu alaykum dara qaumin mu'minin inna insha Allah bikum lalahiqun? So watu ya salamu hawasikii. Naam, naja tu majawabu yenu nashika vizuri. Naam.
Leo kwamba hawezi kujibu kwa sababu kwamba yule maiti yule ni yule ambaye ni maiti, na hata ukimuomba, maanake sasa mimi naomba kitu kwako, saidie kitu fulani, unaweza kunijibu ninacho au sina. Kwa hiyo utatoa majawabu, ile maiti haitasema, haitanijibu chochote, kwa hiyo haitanisaidia na kitu chochote, hata nikiomba hainisaidii, tena hata mimi ndo naweza nikaisaidia.
Huyu hajasema yuamuomba maiti, hataki kitu kutoka kwake, hataki ampe. Yeye amwambia nenda tukapeleke habari kule, manake wewe tayari ushakwenda huko.
Shida sasa majibu hayatakuja kwa sababu sina mapenzi na nisikilize na nijibu kwamba naenda.
Si lazima kile kwa mfano kwambia bwana niombee bwana utakapokwenda huko, yuenda kule kisha sikujibu aende zake, asikwambie sawa nitakuombea, itakuwa shirki kwa sababu tu kukujibu, kwa sababu tu kukujibu. Tayib, inshallah nafikiri majawabu yenu yatakuwa yafanana fanana huko, hayafanani. Al-akh huyo mwenye imama, naam.
Kusoma kurejesha sheria kukiwa jambo mtu ndani ya uwezo wake kwamba fima yaqdiru alayhi yajuzu, na maiti anapokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inqata amalu, mambo yake yanakuwa yanakatika. Wa du'a min al-amal, wa idha mata ar-rajul inqata amalu. Kwa hiyo vipi inaelekezwa kuomba usiombe kuomba katika kile ambacho kiko nje ya uwezo wake, kwa sababu kwamba inqata amalu, lakini yule ambaye yuko hai kuomba inafaa kwa sababu kwamba liko ndani ya uwezo wake.
Kwa hivyo maiti afanye amali yote ambayo itamzidishia ajira, si ndio? Niko na wewe, niko na wewe. Je, wasemaje kuhusu hadithi ya Mtume sallam al-Isra al-Mi'raj, akasema faraaitu Musa yusalli fi qabrihi, raaitu Musa yusalli fi qabrihi, alikuwa akiswali katika kaburi. Na hadith thabit an Nabii sallam kuwa maiti mu'min anapoulizwa maswali na wale malaika atamwambia dauni hatta usalli rak'atayn, ngojeni nitawajibu, mwanzo ni swali rakaa mbili. Malaika atamwambia utaswali, mwanzo tujibu, kisha kishawajibu ataswali rakaa mbili katika kaburi. Angalia yote haya waweza kujibu wao kwa akili, kwa akili wakasema lakini hii dalili yasema hivi, lakini hii dalili yasema hivi. Wengi mimi nimegundua katika tulab sisi hatujui ni kwa nini kikweli, yani kwa nini iwe ni shirki kumwomba maiti. Shirki ya kuomba maiti iko katika tauhidul asma was sifat. Wengi katika watu hawajui hivyo. Shirki ya kuomba maiti iko katika tauhidul asma was sifat. Hili jambo muhimu lielewe. Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni As-Sami' subhanahu wa ta'ala, na sifa ya As-Sami' ni yule anayesikia kila kitu biduni istithna, kila kitu. Jamaa amekaribia sana, lakini nilikuwa nataka zungumze hivi. Hii sifa au hili jina ambalo ndani yake kuna sifa ya kusikia kila kitu, wale wanaoomba maiti wamewapa sifa hii kwa ushahidi gani? Kuwa kokote wanapokuwa wao wamuomba yule maiti kokote, insha Allah yuko katika jahazi huenda kuzama, atasema ya Jailani, ya Aidarus. Kwa hivyo wakawapa sifa ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa yasmauna kulla shay, wasikia kila kitu popote utakapokuwa wao wasikia. Sasa walipowapa sifa hii ya kusikia, yani saat as-sam' kama vile alivyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa wameingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hizi zote alizozitaja hapa ni kweli, ikhwan wanazungumza ni ya kweli, lakini asli ya shirk katika kuomba maiti ni kuwa wamewapa hili jina au hii sifa iliyoko katika jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wao ni wenye kuweza kusikia hata sauti 10 kwa wakati mmoja. Si mnafahamu? Wakati mwingine huja katika ziara wale wakawa kama elfu kadhaa, kisha wote wamuomba nani? Yule maiti mmoja, na waitakidi kila mmoja kuwa amsikia anachokitaka kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyosikia watu wote wakiomba fi sa'idin wahidin, kwenye uwanja mmoja wamekusanywa, kila mmoja akaomba kwa lugha yake, Allah yajua subhanahu wa ta'ala. Na wao waitakidi kuwa huyu maiti pia ana uwezo huo huo, kuwa mkusanyike milioni, kila mmoja akamuomba yule maiti. Si lazima awe amuomba ampe, la, amtaka yeye amuombe shafaa, vovote vile itakavyokuwa, ni kuwa amempa hii sifa ya saat as-sam', kuwa kusikia kwake kumeenea kila kitu. Mnifahamu sio? Tayib, twende mbele. Hii faida ni muhimu sana. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi Ameitaja muhimu sana hii faida, sikumbuki nimesoma kiasi kitambo ni kitabu gani, lakini ameizungumzia hii faida muhimu sana ijulikane, chanzo kabisa kinachofanya kuwa hiki kitendo nini ni shirki. Alafu akh huyu nimempa aya hii nikasema bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Hii pia ni shubha ambayo waitumia ahlul bid'ah. Uhai uliokusudiwa pale, nimekumbuka sasa, uhai uliokusudiwa pale ni haya barzakhia. Allah ndiye anayejua ni uhai wa aina gani. Na nakumbuka faida moja ametoa Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahullah, asema kuna ami mmoja katika hawa wanaoabudu makaburi alimtupia hii shubha, akamwambia wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Yule ami akamwambia lakinnahum yurzaqun wala yarzuqun. Asema Allah asema yurzaqun, wao ndio wanaopewa riziki kule, lakini la yarzuqun, sio wao kuwa watu wa riziki. Kwa hiyo mimi nitamuomba yule anayewapa riziki kule waliko, mimi nitamuomba huyo huyo ambaye awapa riziki hao mashahidi kule waliko, na mimi pia nitamuomba yeye ndiye aniruzuku, lakini sitowaomba wao ambao bado wafadhiliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala.